Kwenye mafunzo ya matumizi wa mfumo wa Dukadawa. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuprinti risiti baada ya kufanya mauzo. Kwanza kabisa utaanza kwa kulogin kwenye mfumo wa Dukadawa, kisha tutaenda kwenye make a sale ambapo ndo point of sale yetu, ambapo utauza dawa ambazo mteja anazihitaji. Then baada ya kuzi add dawa kwenye cart, tuta proceed moja kwa moja kwenye confirm order, kwenye hiki kitufe cha confirm order. Tukisha click confirm order, utaona modal ambayo inatokea kwa chini. Kuna button mbili, moja ya print invoice na close. Kwa kama unataka kuprint utabonyeza hiki kitufe cha print invoice, lakini kama hautaki kuprint utabonyeza close. Kwa tutaendelea kwa kuprint. Tukibonyeza print invoice itatokea dialog nyingine ambayo itaonesha details zaidi ya ukiwa una print hiyo receipt yako. So kwa upande wa kushoto utaiona receipt yako ikiwa inaonekana ukiiprint kwa kutumia printer yako ambayo unayo ya POS. So make sure kwenye destination umechagua printer iliyo sahihi. Kwenye more settings, paper size, mostly kwa POS receipt format, inabidi uwe na paper size au roller ambayo ni kuanzia 72 kwa 200 milimita, au sometimes inaweza kuwa 70 210, maximum sana inaweza kuwa 80 kwa 200. So kama hapa nimeshachagua sahihi ambayo ni 72 kwa 200. Utaona nikichagua hizi zingine view yangu ya huku pembeni inabadilika na inakuwa sio ambayo tunatakiwa kuiprint. So utachukua 72 kwa 200, then kisha uta proceed. Baada hapo make sure kwenye margins haujaweka any kind of margin, ni none. Then scale, make sure it's 100%. Then uta proceed kwa kubonyeza kitufe kimeandikwa print. Hapo ita print kwenye printer yako na receipt yako itaonekana kama hivi.